Nipende kuwakaribisha ikiwa leo ni siku nyingine tunapokutana katika makala zetu za kila siku, na tulijaribu kuangalia ugonjwa wa UTI, tukagusia na baadhi ya magonjwa mengine ambayo tayari yamesharuka hewani. Leo ninatamani sana tuangalie baadhi ya magonjwa yanayomsumbua mwanadamu. Najua ni vigumu sana mwanadamu kumwambia unasumbuliwa na magonjwa haya ambayo hayatokani na hiki unachofikiri na akakuelewa. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunazungumzia magonjwa yanayomsumbua mwanadamu, tunataka kuainisha aina ya magonjwa na namna mwanadamu anavyoweza kuyapata. Ni vizuri kufahamu kwamba mwanadamu anasumbuliwa na maradhi mengi sana, na haswa pale ambapo atakuwa anahangaika kutafuta tiba, maana yake atafute tiba kulingana na tatizo alilonalo. Ni vyema ikafahamika kwamba kila tatizo lina suluhisho, lakini solution yake inatokana na chanzo cha tatizo. Maana yake kama hujatambua chanzo cha tatizo, ni vigumu kupata nini? Kupata ufumbuzi wa tatizo. Na katika magonjwa yanayomsumbua mwanadamu yako ya aina nyingi, lakini nimeyagawa katika makundi makuu matatu. Wengine wao wanayagawa makundi makuu manne, lakini mimi nimeweka katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni magonjwa ya tabia, na kundi la pili ni magonjwa ya kisaikolojia, kundi la tatu ni magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa haya kwa kawaida mara nyingi yamekuwa yakitegemeana sana kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akapata misongo ya mawazo ikampelekea sonona, sonona ikampelekea kuua figo au kupelekea pressure kupanda au kusababisha ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba tumeyagawa katika makundi haya, lakini bado makundi haya yanategemeana sana ili kuweza mwanadamu kuathirika na ugonjwa unaomsumbua. Na tukijaribu kugusia haswa, tuangalie magonjwa ya tabia. Hapa tunazungumzia yale magonjwa yanayotokana na tabia zetu. Kwa mfano, ni jambo la kushangaza kidogo kwamba kuna mtu anaugua ugonjwa ambao haujui, lakini umetokana na kuvaa kwake. Sijui nilisemee kidogo hapa. Maana yake anavaa nguo za kubana, zinabana mifumo ya fahamu, zinabana mtiririko wa damu, zinabana hata utendaji kazi wa mwili wake, umeng'enywaji wa chakula unashuka, uwezo wake wa kufikiri unapungua, anatengeneza magonjwa ya mifumo ya uzazi kwa sababu ya nguo za kubana. End of the day anajikuta ni mgonjwa kamili. Na ndio maana tunaamini uvaaji wa nguo za kubana husababisha karibia nusu ya magonjwa kwa sasa yanayosemekana hayana tiba. Kwa hiyo utaona tabia ya uvaaji fulani inaweza kukuletea hiyo shida. Tabia ya ulaji wa vyakula fulani fulani inaweza kukuletea matatizo. Mfano, mwili wa mwanadamu au figo za mwanadamu kwa siku zina uwezo wa kuchuja gramu 5 tu za chumvi. Lakini mwanadamu huyu ana uwezo wa kula mpaka gramu 20 za chumvi kwa siku moja. Maana yake unachokitengeneza tabia inaenda kukuletea magonjwa ya figo kufeli. Kwa hiyo hivyo vitu lazima tuviangalie sana na tuweze kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukapunguza au ukaachana tabia fulani ambazo zina uwezo wa kukuletea madhara. Ni vizuri pia ikaeleweka kwamba tunapozungumza magonjwa haya ya tabia, hata kutembea, kuna watu unaweza ukaona ametembea maringo yale, anatembea kama ameinama upande mmoja, anaenda hivyo mpaka inakuwa ndio mazoea yake, tayari inatengeneza kilema. Na baadhi ya tafiti zingine zinaonyesha kadiri unavyotembea umepinda, maana yake unaibadilisha ile gegedu au tunaziita cartilage ndani ya mifumo ya mgongo, inapinda kuelekea ule upande, na end of the day unajikuta gegedu zimelika upande mmoja na linakuwa ni tatizo kwako zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tabia zinaweza zikasababisha magonjwa kama haya. Tuachilie mbali hapo, nirudi kwa kina mama. Wanawake wengi wanavaa suruali, wanavaa nguo za kubana ambazo zimeonekana kuwa ni chanzo kingine cha kupelekea kwa asilimia 18 mpaka 20 za vimbe kwenye mfuko wa uzazi. Sasa haya yanatokana na tabia zetu. Maana yake hii mara nyingi haihitaji umlaumu mtu, unatakiwa kujilaumu mwenyewe kwa kutokutambua aina ya nguo ambazo unapaswa kuvaa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linahusiana na magonjwa. Lakini Kuna magonjwa tunaita magonjwa ya saikolojia. Asilimia kubwa sana ya wanadamu wamekuwa wakiumwa na magonjwa ambao hawajui chanzo chake, na hapa ndio penye shida zaidi. Kadiri unapokuwa na mifumo, unapokuwa na misongo ya mawazo kwa kiwango kikubwa, ndivyo hivyo hivyo unavyozalisha kiwango kikubwa sana cha asidi ndani ya damu. Na asidi inavyozalishwa kwa wingi, kwa kawaida huwa ina tabia ya kwenda mpaka nje au pembezoni ya mifumo ya fahamu na kuunguza zile ncha za mifumo ya fahamu. Taarifa zile za kuungua kwa mifumo ya fahamu zikienda kwenye ubongo, huwa tafsiri yake ni maumivu ya mwili mzima. Kwa hiyo hapo unaweza ukajikuta unaumwa, utaenda utapima typhoid, utapima malaria, utapima UTI, utapima sijui ugonjwa gani, huna. Utapima ukimwi hospitali hii, utahamia nyingine, huna. Utapima sukari, utapima pressure, huna tatizo, lakini bado unaumwa. Tatizo ni nini? Tatizo misongo ya mawazo imepelekea mwanadamu kuzalisha asidi nyingi, anaanza kutengeneza ugonjwa ambao unaanza kumsumbua. Sasa hii inaweza kumpelekea kutengeneza magonjwa ya pressure, inaweza kumpelekea kutengeneza magonjwa ya figo. Ini linakuwa na uwezo mdogo sana wa kuchuja sumu pamoja na kumfanya mwanadamu aendelee kuishi. Lakini sio hilo tu, imekuwa ikimpelekea mwanadamu kutoka katika mfumo wake wa kawaida wa kufikiri. Ndio maana unaweza ukawa unatembea barabarani ukashangaa mtu from nowhere ameona gari linakuja, hahangaiki, yeye anavuka bila kujali kwamba lile eneo ni eneo la hatari, sio zebra crossing, lakini amevuka, sio yeye, ni ubongo wake. Kwa hiyo mara nyingi sana hii inaweza ikachangia, na wengi sana wamekuwa wakiathirika sana na tatizo la kisaikolojia. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya miguu, maana yake miguu inauma, inawaka moto, inapasua, anashindwa kutembea. Ukifuatilia kwa undani kabisa, unagundua either ana tatizo la rheumatism, aidha ana tatizo la fibromyalgia, aidha ana tatizo lingine lolote ambalo limetokana na frustrations zikapelekea tindikali nyingi kwenye mifumo ya mifupa na hivyo kujikuta mifupa inabaki kuwa dhaifu. Kwa nini tunasema hivi? Na nimezungumza habari za acid ile ambayo inazalishwa wakati mwanadamu anapokuwa na waza, si ndio? Sasa nini kinachotokea? Kwa sababu kiwango cha asidi kipo juu, huwa mwili unafanya kitu tunakiita decalcification. Unakopa calcium kutoka kwenye mifupa kuneutralize kiwango cha asidi kinachozalishwa bila sababu yoyote. Hali hii lazima iache mifupa ikiwa dhaifu, na ndipo inakuwa chanzo cha magonjwa ya mifupa. Wengi unakuta anaumwa na mifupa, na wanaosumbuliwa na tatizo hili zaidi ni wanawake kwa 80%. Maana yake ukipata watu 100 wenye rheumatism, 80% utakuta ni wanawake, 20% ni wanaume. Sasa hii inatokana na maumbile. Labda niseme kidogo, najua mwanamke hana kanuni ya kusamehe, labda niliweke hivyo, ana kanuni ya kusahau. Mwanaume hana kanuni ya kusamehe, ila ana kanuni ya kupuuza. Sasa ukijaribu kuangalia hawa watu wana vitu viwili tofauti. Maana yake mtu anayesahau ni rahisi zaidi kukutana na tukio kama lile likamkumbusha kile alichokipitia. Maana yake ile kumbukumbu mara nyingi inakuwa inajirudia kwake. Lakini aliyepuuza maana yake ni kwamba kile kitu kwake hakina madhara tena. Sijui kama anaeleweka vizuri. Hilo ni swala la kisaikolojia. Wengine ni wale ambao wanaishi kwa hofu kwa vivuli walivyovitengeneza wenyewe. Wanatengeneza magonjwa. Nitakupa mfano mzuri. Sijui kama uliwahi kuishi maeneo ambayo kuna bundi wengi, au ukaishi maeneo ambayo kila ukipita njia panda unakuta nazi zimepasuliwa. Alafu ukajikuta kwamba mtoto analia sana usiku. Yawezekana mtoto ana shida ya colic, yawezekana mtoto akawa na shida nyingine aidha ya UTI, yawezekana mtoto akawa na malaria, yawezekana akawa na ugonjwa mwingine ambao bado hujutambua. Sasa kwa sababu unaishi kwa kivuli ulichokitengeneza kichwani mwenyewe, maana yake utaanza kuhisi kwa sababu nimekuta nazi zimepasuliwa, kwa sababu kuna mabundi yanalia, hapa kuna watu wananiwangia, kesho utakuta paka tu amekuja kuokota mifupa ya samaki uliotupa nje, tayari inakuwa ni kesi. Mara nyingi sana unatengeneza hofu ambayo hii hofu ndio itakayoanza kukutafuna, na unatengeneza magonjwa ambayo huenda hata usipate tiba yake. Ndio maana mara nyingi hapa tunacheza na kitu tunakiita subconscious mind. Ule ubongo wako usiulishe upupu, upe taarifa kamili. Yaani kuliko uambie nazi imepasuliwa hapa na mtu aliyekuja kuwanga, uambie kwamba huyu ni mtu aliyekuwa amebeba nazi zake akadondosha kwa bahati mbaya. Maana yake ni nini? Usiuingizie ubongo hofu, upe matumaini ya kusonga mbele na haya magonjwa yanaweza kuondoka.
Umekuwa na matatizo ya kisaikolojia mpaka ukazalisha magonjwa ya pressure. Maana yake hatuhangaiki na chanzo mara nyingi, huwa tunahangaika na matokeo, na ndio maana tunafeli. Sasa ukisha mkanseli akaondoa ili swala la mawazo kichwani mwake, maana yake kitakachobaki ni madhara yaliyotokana na misongo ya mawazo. Mfano, ukigonga msumari kwenye hii meza, alafu baada ya muda ukaung'oa, Kiswahili sanifu ule msumari haupo, si ndio? Lakini kama msumari haupo, lakini umeacha nini? Umeacha tobo. Kama umeacha tobo, hilo tobo ndilo tunalokuja kudili nalo baada ya kufanya counseling na ubongo wa mwanadamu ukakaa vizuri. Yapo magonjwa mengi sana ya kisaikolojia ambayo yamekuwa yakiwasumbua wanadamu kwa kiwango kikubwa. Hayo ni magonjwa ya psychology. Tuna magonjwa tunaita magonjwa ya kuambukiza. Na magonjwa haya yako mengi sana, na nafikiri ndio wengi wanaoyafikiri kwamba ni magonjwa. Maana mara nyingi ukifika wamekupima wamekuambia una nini? Malaria 4, typhoid, una UTI. Yaani ndio magonjwa yanayofahamika zaidi. Kwa hiyo magonjwa haya pia nayo huwa tunayagawa katika makundi makuu manne. Tuna direct transmission, indirect transmission, tuna biological transmission, lakini pia tuna mechanical transmission. Magonjwa haya kwa kawaida yamekuwa yakichanganuliwa hivyo kulingana na namna mwanadamu anavyoweza kuambukizwa. Direct transmission ni magonjwa ambayo mwanadamu anaambukizwa moja kwa moja. Haya ni sawa na magonjwa ya HIV. Manake tuseme 95% ya magonjwa ya zinaa ni direct transmission, kwa sababu unakutana na mtu anakuambukiza moja kwa moja. Hiyo ni direct transmission. Lakini mara nyingi sana kuna hili la indirect transmission ambayo kwa kawaida hii inatokana na inategemea sana wale microbe ambao wanaweza kuingia ndani ya mwili wako kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hii inawezekana ikatumia njia ya hewa. Tuna vumbi, tuna chakula, tuna maji. Yote haya ni magonjwa ambayo yanakuingia kutoka kwa mtu, lakini kupitia agent fulani. Agent huyu yawezekana akawa ni vumbi, ambao tunasema hiyo yote hiyo tunaingiza kwenye ile tunayoita ni magonjwa ya kuambukizwa kwa njia ya hewa, magonjwa ya chakula pamoja na magonjwa ya maji. Sasa unaweza ukaona magonjwa ya TB mwanadamu anaweza kuyapata kwa njia hii, kwa sababu tunasema ni airborne diseases ambayo mtu amekohoa, ametema ile kohozi lake, kumbe alikuwa na vimelea. Ina maana itakapokuja kupita upepo ukatimua lile vumbi, wewe utakayevuta ile hewa ukiwa mbali, tayari unakuwa umeambukizwa vimelea vya TB. Lakini ni vizuri pia ukatambua wapo ambao wanapata ugonjwa wa meningitis au ugonjwa wa uti wa mgongo kwa sababu ya kuishi kwenye nyumba ambazo hazina madirisha ya kutosha. Kama mna mgonjwa ambaye ana hawa vimelea virusi, basi ni rahisi zaidi kujikuta mmeambukizana. Hivyo mara nyingi kwenye indirect transmission tunapaswa kuwa makini zaidi, na ndio maana unaona hata sasa hivi tunalazimishwa kuvaa barakoa kwa sababu kuna ugonjwa wa corona ambao nayo ni moja ya airborne diseases ambayo inaweza ukaambukizwa kwa njia ya hewa. Sasa ni vizuri hilo likaeleweka hivyo. Tunaposema kuna biological transmission, ni ugonjwa ambao unatokana na vimelea waliobebwa na mjumbe anayekuletea wewe. Mfano mzuri ni malaria. Maana yake kuna mbu anayekuja amebeba wale plasmodium, anakuja na kung'ata na kuachia wale vijidudu, alafu yeye anaondoka. Sasa niliwahi kuulizwa swali, kama malaria inaweza kuambukizwa na mbu, habari gani mbu akienda kumng'ata mtu mwenye ukimwi alafu akaja kumng'ata mtu ambaye hana, je, hawezi kumwambukiza? Ukweli ni kwamba haiwezekani. Hilo liko wazi. Kwa nini? Kwa sababu mbu anadili na red blood cells, yaani anadili na zile chembe hai nyekundu, na virusi wako kwenye chembe hai nyeupe. Nafikiri naeleweka. Kwa hiyo mbu hawezi kubeba kimelea cha ukimwi kwa sababu hakipo kwenye chembe hai nyekundu. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kubeba wale plasmodium kwa sababu wao wanabaki kwenye chembe hai nyekundu na wanaishi pale wakitegemea madini ya chuma yaliyoko pale yanayotengeneza zile hemoglobins. Sasa utaona hiyo ndio tofauti iliyopo, na ndio maana unaona yanakuja kuingia kwenye biological transmission kwa sababu anabeba vimelea anakuletea kuvitoa kwa mtu mwingine. Malale ambayo inaweza kaambukizwa na Ambayo yanaweza kaambukizwa. Kupe pia anaweza kubeba vimelea kutoka eneo moja kwenda lingine na kaambukiza. Kwa hiyo hiyo ni biological transmission, maana yake ile inaingia kwenye damu moja kwa moja bila kupitia sehemu nyingine yoyote. Na mwisho ni hii tunaita mechanical transmission. Mechanical transmission ni kuambukizwa vimelea na mjumbe ambaye sio mgonjwa na akakuachia ugonjwa. Mfano mzuri, unaweza ukashikana mikono na mtu ambaye yeye hana corona, lakini kasalimiana na mtu mwenye corona. Maana yake atakapokushika mkono atakuachia wale vimelea. Kama utashika uso wako, pua pamoja na mdomo, maana yake umeambukizwa. Wakati yeye anaenda kunawa, yeye hataugua. Hiyo ndio tunaita mechanical transmission. Lakini pia kuna ile ambayo wanasema kuna watu tunaita malaria kwenye HIV. Maana yake huyu yeye wale vimelea wapo, hawawezi kumsumbua kwa sababu seli zake nyeupe hazina receptor sites za vimelea vya ukimwi. Maana yake wale watakaa tu pale wanazurura. Maana yake ana uwezo wa kuambukiza, lakini yeye sio mgonjwa. Sasa hizo ni aina za magonjwa ya namna yanavyoenda. Sasa ili kuweza kuambukizwa, mambo makuu manne huwa yanahusika sana. Jambo la kwanza huwa ni idadi ya vimelea. Hapa ndio penye pointi ya msingi. Idadi ya kwanza, kitu cha kwanza ni idadi ya vimelea wanaoingia mwilini. Maana yake tunaangalia idadi imeingia kiasi gani. Ikifahamika kwamba mwili wa mwanadamu unapokea bakteria 15,000 kila lisali moja, na kila baada ya dakika 20 bakteria wanatakiwa kuzaa. Kwa hiyo ukipiga hesabu, baada ya masaa 24 unatakiwa uwe na zaidi ya bakteria bilioni 5, ambao bakteria bilioni 5 wana uwezo wa kukuua bila wewe mwenyewe kufika hospitali, yaani kwa muda mfupi sana. Sasa unajiuliza kwa nini hatufi hivi? Kwa sababu kwanza wameingia vimelea wachache. Lakini mbili, kinga husika kwa mtu husika. Je, huyu mtu ana kinga kiasi gani? Nafikiri hapo utaona sasa tunakoelekea. Maana yake kama kinga zako ziko vizuri, huo ugonjwa hauwezi kukusumbua. Lakini mwisho ni tatu ni mwanadamu huyu anakula nini? Vyakula vyake ni vipi? Na nne ni matumizi ya mazingira. Je, mazingira anayoishi ni salama? Asilimia kubwa, tuambiane tu ukweli, tunaoishi mijini hasa Changanyikeni, mazingira yetu si salama. Kwa sababu unakuta mtu yupo nyumbani kwake na huwezi kumpangia, anakusanya takataka zake, badala ya kuzitupa kwenye dustbin kwa ajili ya kusubiri gari ije ibebe, anakusanya zile taka anazitia kiberiti, hasa nyakati za jioni. Tuna tabia hiyo sana. Sasa anapozitia zile taka kiberiti, mle ndani kuna magazeti ambayo yana madini ya risasi, lakini achilia mbali madini ya risasi, mle ndani amekusanya zile perfume alizotumia ambazo hata ukisoma ile chupa inakwambia usichome. Amekusanya zile dawa za mbu alizokuwa anazitumia ambazo nazo zinakwambia usichome. Zile taka zote anakusanya anatia kiberiti. Ule moshi unaopanda juu unaathiri watu wanaomzunguka wote. Kwa hiyo mazingira yanachangia sana mwanadamu kuugua au asiugue. Na ndio maana utaona sasa kuliko tuhamasishane sana kunawa sana kwenye corona, sina maana watu wasinawe, kuliko kuhamasishana sana watu kuvaa barakoa, sina maana kwamba watu wasivae, lakini ni vizuri tukahamasishana kuziimarisha kinga zetu, kuhakikisha tunakula vyakula bora, kuhakikisha tunaishi mazingira safi. Hawa vimelea hawana ujanja mwilini mwetu. Tuna uwezo wa kuwafuta, hata akiingia mwilini hata kuwa na sehemu ya kwenda, anadhibitiwa na kinga, maana zipo juu. Na ndio maana utaona mara nyingi sana wanakuambia anayepata tatizo kwenye ugonjwa ni wale ambao tayari kinga zao zina nini? Zina shida. Manake tuje tujikite, tutafute aina ya vyakula ambavyo mwanadamu anapaswa kula ili kuimarisha kinga, tuhakikishe mazingira anayoweza kuishi, kuimarisha kinga na kupunguza ile misongo ya mawazo na kujiepusha na kuambukizwa kabla kinga zetu hazijakaa vizuri. Baada ya hapo kila kitu kitakaa vizuri. Magonjwa haya kwa kawaida yamekuwa yakimpelekea mwanadamu kutengeneza mazingira ya kuanza kutafuta dawa, yaani anakuwa yeye ni mraibu wa dawa. Sasa hapa ndipo penye shida. Kuna dawa ukizitumia bila maelekezo ya madaktari zinashusha kinga za mwili. Sasa unakuta mtu kaenda kanunua dawa, katumia bila maelekezo yote ya daktari, katoka. Nini kinachotokea? Lazima Na ni vizuri ikaeleweka kwamba mara nyingi sana kama utazingatia hayo mambo niliyozungumza, magonjwa ya psychology, maana yake kuna psychopath zile mara nyingi zimekuwa na madhara makubwa. Watu wamekuwa wakiishi na wengine unaona wachomana, wanauana, wananyongana. Ishu kubwa yote ni matatizo ya kisaikolojia. Na mara nyingi sana hata unapoona mtu anaenda kumloga mwenzie, anaenda kumganga kienyeji, psychological problems, sidhani kwamba huyu mtu anaweza kukunani. Labda nilizungumzie kidogo, nitolee mfano mzuri. Umewahi kupita katika maeneo nyumba zote za matajiri ukakuta wameotesha mti unaitwa mfedha fedha? Kuna mti ambao wanaamini ukiotesha nyumbani unakuletea pesa. Wanaootesha ile miti ni maskini. Sasa unajiuliza, tajiri mwenye pesa, mbona huu mti haoteshi na hajawahi kuotesha nyumbani kwake na bado pesa anazo? Maana yake psychological effect zinamwathiri yule maskini kiasi kwamba analazimika kutegemea mti fulani umletee pesa badala ya kuweka mipango mikakati ya kumpatia pesa. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta madhara makubwa sana, na nimekuwa nikiona. Lakini kuna wale ambao wao ndio hao tena watumiaji wazuri wa wanga, piga wanga kweli kweli, na kuletea magonjwa ya saratani, magonjwa ya BP, magonjwa ya kisukari. Tuna magonjwa ya fibroid pamoja na ngiri kwa wanaume kwa sababu ya kula kupita kiasi, kuvaa nguo za kubana kupita kiasi, pamoja na kutokutumia vyakula vyenye madini ya zinc, inakuletea magonjwa kama haya. Yote haya yanatokana na tabia zako, aidha za kufikiri au unazozitenda siku hadi siku. Lakini kuna wale ambao wao wamebobea kwa sababu wanahisi kwamba wapo tu duniani kwa bahati mbaya. Maana yake huyu mtu ukimkuta baa ana uwezo wa kunywa mpaka kesho asubuhi, au akanywa mpaka wakamuibia kile walicho nacho. Sasa haya yote yamekuwa yakitokana na namna tunavyoishi. Mwanadamu sio magonjwa yasiyotibika, isipokuwa tunayatengeneza kwa tabia na tunayapa jina la kutokutibika, na ndiyo maana yanawasumbua watu sasa hivi. Hata ukimwambia vidonda vya tumbo vinatiba hawezi kukuelewa. Ukimwambia magonjwa ya fibroid yanaweza kutibika hawezi kukuelewa. Ukimwambia pumu inatibika kwa muda wa siku 17 hawezi kukuelewa, kwa sababu ameathirika na ameamini hivyo. Sasa unaweza ukaniuliza lile swali sasa, mbona ulisema magonjwa matatu wakati tuna magonjwa ya kurithi? Mwanadamu huwa harithi magonjwa, anarithi vinasaba. Na vinasaba hivi una uwezo wa kuvidhibiti kwa vyakula, una uwezo wa kuvidhibiti kwa tabia, unaweza kuvidhibiti kwa kufikiri. Maana yake ukiweza kudhibiti visipande, maana yake unaweza kuishi na vile vinasaba miaka yako yote usiugue ule ugonjwa. Takupa mfano mzuri. Bibi yako alikufa kwa ugonjwa wa sukari, baba yako akafa kwa ugonjwa. Umerithi vinasaba vya sukari, lakini baada ya kutambua hilo ukaachana na matumizi ya wanga na ukajikita kula vyakula ambavyo havina wanga kwa wingi, na ukajikuta sukari yako siku zote inabaki 5, 6, 5, 6, 4.5 inacheza hapo. Maana yake siku zote ikonomo mpaka unapotimiza miaka 80 unafariki ukiwa hauna sukari kwa sababu ya uzee. Shida ni nini? Shida sio kwamba haukuwa na vinasaba, ulikuwa navyo, ila kwamba hatuko tayari kuvidhibiti kwa sababu vyakula vya sasa hivi ni vitamu mdomoni, vyakula vya sasa hivi vinavutia machoni, na kuna vyakula ukila unaonekana wewe uko high standard, wanasema matawi ya juu. Sasa hivi ndivyo vinavyotuathiri na kutengeneza magonjwa. Ndio maana sijazungumzia magonjwa ya kurithi. Tunarithi magonjwa ya kipindi nini, kifafa, tuna magonjwa ya pumu, kisukari, magonjwa ya pressure, yote hayo tunarithi. Kuona magonjwa ya tabia na namna tunavyoweza kuathirika, basi ni vizuri kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali, bila kujali aina gani ya tatizo linalokusumbua, basi tunaweza tukawasiliana katika namba zetu za 0715 03 0961. Namba hiyo iko WhatsApp, unaweza ukanitafuta kwa njia ya kawaida, lakini pia kwa message za kawaida. Namba ni 0715 03 0961. Na mwisho ya tunapatikana Dodoma Nzuguni. Kwa wale wanaohitaji kufika, maana yake unapanda daladala zinazoenda Nzuguni kwa masista, waambiwe kushushe kituo cha Darajani. Kuna barabara inakuja shule ya Lwambo, utaliona bango la Golden Gate na utakuwa umefika. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari hayo. Chukua tahadhari, mwili wako ndio mtaji wako.